Waja wanakuambia kuna maisha mengine baada ya kuachana, na hayo maisha of course ni wewe mwenyewe ndo utaamua kama utaendelea kuwa na stress ama utamwagilia moyo maisha mengine yaendelee, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanakusubiri huko. Yaani unaambiwa wewe ulisema wa nini, mwingine anajiuliza atampata lini, lakini usije kushangaa unapigwa we na stress, lakini mwisho wa siku unakuja kurudi kwa yule yule ambaye mliachana vibaya, mliachana kwa maumivu, kwa sababu jamani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayejua hatima ya kila mtu. Kuna wengine wanaenda we huko, lakini baadaye wanarudi pale pale, wanafunga ndoa na ndoa yao inadumu. Kwa hiyo mara nyingi sana kwenye mahusiano hapa, kwenye kujitafuta, tunaenda kwenye kujitafuta, lazima upigwe sana, lazima uhangaike sana mpaka pale utakapotulia, mpaka mwenyewe utamshangaa Mwenyezi Mungu kwamba kweli mimi huyu kumbe ndo nilikuwa namtafuta siku zote, mbona nimerudi hapa, na mambo mengine kama hayo. Wengi sana wamekuwa wakijiuliza, je, maisha ya Kajala baada ya kuachana na Harmonize yatakuwaje? Ikiwa kule ilisadikika na hata kwa mujibu wa Baba Levo alimpongeza kweli kweli Kilandage ambaye ni Harmonize kwa kuachana na hawa watu ama kwa kuachana na Kajala, kwa sababu anaamini kwamba walikuwa ni wezi, walikuwa ni matapeli, si kwamba Kajala alimsamehe kwa mapenzi ya dhati, sema ni kama tu kwa njia ya kumkomoa ama kumuumiza zaidi, bana, kumfilisi na mambo mengine kama hayo. Sasa kama alikuwa anategemea pesa za Harmonize na sasa hivi ameachika, je, maisha yake yatakuwaje? Lakini binti Paula sasa hivi kumbe ndo ambaye anampoza poza mama yake na vipesa vyake. Hatuelewi Paula naye yuko na nani kwenye mahusiano. Sasa kama anatumia pesa tu za dukani huko, duka lisije likafilisika, maana waje wanasema hii familia inapenda mambo mazuri kweli kweli. Yaani hawa watu wawili wanapenda mambo mazuri. Licha ya kwamba Paula alimchukua mama yake kwenda kujiburudisha kule South Africa, na ndipo ambapo wawili hao wapo mpaka sasa. Kuna vitu vingine ambavyo vimeonekana vinavyomhusu Kajala, na wengi sana kusema la, kumbe haya ndo maisha yenu, ndio maana Harmonize amewaacha, sababu alikuwa anajua ninyi si watu wa maendeleo. Wengine wanasema sababu kubwa ambayo inamfanya huyu Kajala pengine aweze kuwa na stress hasa katika kipindi hiki ama apitie wakati mgumu, kwa sababu hana kitu cha kumuingizia kipato. Yaani hana biashara, si mpambanaji kama wengine ambao wanapambana na tunawaona. Siku zote mtu wa shofa ama mtu wa mitandaoni, wengi sana mbona tumewaona huku wanatangaza biashara zao kwa lengo la kusupport. Unajua kutangaza sio kwamba kujinadi kwamba mimi nafanya, lakini wale wale mafans wako, wale wale ambao wamekufanya wewe upate namba nyingi kwenye followers ndio watakao kusaidia. Ndio maana watu biashara zao wanaziintroduce kwenye akaunti zao, baadaye wanazifungulia akaunti za biashara na kadhalika. Sasa kweli Kajala hadi leo hii hatujui hata anajishughulisha na kitu gani, na kama kipo mbona hatujawahi kukiona. Paula yule pale anasapotiwa sana kwa sababu tayari jina analo, na ndio akaamua kufungua biashara ambayo ameisambaza huko mtandaoni, ameitangaza promotion kupitia jina lake, na ndio maana anapata mafansi. Sasa je, huyu Kajala anaishije? Jamani, Kajala maisha yake baada ya kuachana na Harmonize ni haya, ni kumwagilia moyo. Hehe. Yuko single jamani, hata akeshe huku arudi asubuhi, hakuna atakayemuuliza. Lakini je, ndio maisha sahihi ambayo unatakiwa uyaishi? Kama sio kuua figo kitu gani? Maana haya mapombe yakizidi bana, matokeo yake huko kwenye figo yanakuwa si mazuri na mwisho wake ni mbaya, na ndio maana hata wengi walikuwa wanamshauri Kajala aweze kumshauri Harmonize kwa habari ya kuacha sigara. Yes, lakini matokeo yake ndo alimnunulia dile fegi, ile kibiriti ya kuwashia nanili sigara. Tukamwambia mbona unataka kumuua mwenzio wewe? Yaani wewe umekuja hapo baada ya umsaidie kama ambavyo umembadilisha hata kwa habari ya mavazi, amekuwa smart, anapenda mazoezi, mwili umekuwa mzuri. Kwa nini usimbadilishe hata kwa upande huo mwingine? Bana, lakini ndo hivyo sasa. Kumbe Kajala naye anakunywa kama kawaida. Hatuelewi kama anakunywa kupunguza stress ama ndo maisha ambayo ameamua haya, yani mimi, yani let me do it. Bana, kwa sababu kipindi kile hatukuwahi kumuona Kajala akiwa na maisha haya, klabu kushinda usiku ama nini, kunywa kunywa ama ni vipi, watu wanasema tunakupa tu mwezi Kajala. Yaani hizo pesa utazichezea mwezi mmoja tu, zitakapoisha sidhani kama utaonekana kwenye ulimwengu wa mitandao. Wengi sana wamefunguka mara tu baada ya Kajala kuposti hiki kitu. Ameposti mwenyewe kupitia peji yake, anacheza kweli kweli, anazunguka kweli kweli, na hapo kuna kapu la mawaini kama yote, na bila shaka anayemchukua hizo video ni Paula binti yake. Mambo hayo. Wengi wamecomment kwa kweli, wameona kama si kitu kizuri, na hiyo inapelekea wengi kuamini kwamba kweli Huyu ana matumizi mabaya ya pesa, yaani anatumia pesa vibaya, lakini ni mtu wa starehe sana sana sana, yeye na mtoto wake. Huyu hapa alicomment akasema da he. Anyway, ngoja nisi okay. Anasema dada huyu ila da bora Harmonize ameliacha. Kuna neno baya ambayo hapo ameliandika huyu shabiki, ndio maana nikapata kigugumizi, lakini anamaanisha hivyo kwamba kama ndo mambo yenyewe haya, bora hata Harmonize amemwacha. Mwingine akamwambia Kajala tamaa ndo ilimrudisha kwa Harmonize. Wanawake wenzangu, tufanyeni kazi na tuache tamaa za kuzalilika. Ndio maana hata wapinzani wa Harmonize sasa hivi hawamchambi Harmonize, wanamcheka Kajala. Mwanaume alionyesha leo anyway, alimuonyesha upendo leo kanunua cheni ya dhahabu na magari, mchongo na mabango, akaingiwa tamaa karudi. Ni aibu sana, ni bora angevumilia tu Hamo ujana kama aliweza muonyesha wake na nili yake Kajala, na akavumilia na akarudi. Sasa hivi message tu ndio jamani, sijaelewa amemaanisha kitu gani anyway. Lakini huyu hapa mwingine akasema mawazo lazima alazimishe furaha. Yani anasema kwamba anayefanya yote kutokana na stress, unaelewa, kwa ni lazima ailazimishe tu furaha, kwa sababu kuachwa jamani, kuachwa hata kama ulikuwa umemchoka yule mtu, lakini kuna namna fulani hivi, kuna vitu lazima tutavikumbuka, na utakuwa ni wakati mgumu sana mpaka kipindi fulani hivi kipite, ukisahau ndo at least unaweza ukawa sawa. Huyu anasema kwamba bora apumzike bana, ka miaka 40. Wanasema wanaume tuna huruma sana. Wanasema sio jimu tena na bwana Mafegi. Mwingine akasema tunajua pesa zikimalizika atapotea tu, tunampa mwezi mmoja. Wanasema kiboko yake Baba Levo. Wanasema kavaa bwanga la konde mbona. Wanasema after you took all his money. Anamwambia kwamba hayo ndo maisha yako sasa baada ya kuchukua pesa zake zote. Wanasema kwamba haya ndo maisha anayoyapenda. Mwingine akacomment akasema acheni maneno ya kumtukana, kila mtu na maisha yake. Wanasema katika watu ambao hawajitambui ni huyu mwenzangu, maisha ya ujana yanapita. Kwanza huyu kashavuka sijui chini, si kashavuka sijui shida nini hapo. Wanasema achana na wazee, utakonda bure Konde Boy. Wanasema kiukweli Kajala alikuwa amechina, kasahaulika makonde kamfufua. Wanasema ipo siku atatamani kutulia, hata na msukuma mkokoteni hata mpata kulingana na tabia yake ya tamaa mbaya. Dada, tafuta hata kibanda cha kuuza miogo, mbona utatoboa tu, wenzako huone wanavyopambana. Samahani nyie, unafahamu. Wewe unasema unaachwa alafu hujajipanga, unategemea nini kama sio kushinda tu huko baa? Wanasema kwenye haya maisha ukiwa hujui nini unataka, basi utateseka sana, maana kila zuri unalopewa anyway ulitaki. Kwa hiyo ndo hivyo jamani. Wanasema shida ya Kajala hataki kujishughulisha na vibiashara kama wenzake, yeye anataka tu hivyo alafu apewe hela. Kwa ndo hivi mambo yanavyoendelea huku mtandaoni. By the way, huyu ni Kajala mara baada ya kushare posti hii akiwa anamwagilia moyo kushinda klabu na kadhalika. Je, ndo maisha yake yataendelea kuwa hivyo na hizo pesa anazozitumia ndo zilizozichuma kule kwa Harmonize? Maana unajiuliza kweli kweli Kajala anafanya kazi gani mpaka aweze kupata pesa zote hizo za kujispoil, za kufanya nini? Unashindwa kabisa kupata jibu, na ndio maana wengi sana wameamini maneno ya Baba Levo kwamba huyu na binti yake ni matapeli, ni wezi. Sasa unajua Baba Levo, unafahamu kule usafini wanakuwaga na mambo mengi sana. Yaani Baba Levo anaijua vizuri kabisa tabia ya Harmonize, anaijua vizuri kabisa tabia ya Diamond, anajua kabisa tabia ya Rayvanny kwa sababu ni watu ambao wameishi pamoja. Kwa pengine Rayvanny amemdodosa ama alimwambia kidogo Baba Levo kwamba ni wale watu hapana kabisa, na ndio maana hapa amediriki kuzungumza Zifu ana uhakika nacho hiki kitu kwa herufi kubwa kabisa kusema wezi na matapeli. Ina maana pengine hata kwa Rayvanny pia inaelezeka walikuwa wanafanya hivyo. Maisha yao yatakuwaje? Mbona kama tayari wameshaanza kuchafuliwa huku? Anyway, drop comment yako kwamba je, unamshauri nini Kajala katika kipindi hiki ambacho anakifanya kushinda klabu kumwagilia moyo ndio sahihi ama afanye nini ili kuepukana na hii mizozo ya mitandaoni huku? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.